Wanapiga kelele masaa yote, yaani masaa yote wanalia masaa yote na kurukaruka na kukunyakunya kila mahali kwenye mabati wapi.
Daktari, popo wamekuwa shida, wamekuwa wengi. Kwa nini isitafute tu dawa ya kuwamaliza moja kwa moja?
Wengi wamekuwa wakiliomba hilo kwamba wauawe au wakamatwe, wahamishwe, wapelekwe eneo jingine. Bahati mbaya huyu popo ambaye anasumbua angalau kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, huyu straw colored fruit bat, huyu ni miongoni mwa viumbe ambavyo viko katika kundi la wanyama ambao wanakaribia kuwa katika hatari, ni near threatened. Sisi kama wahifadhi na tuliosomea uhifadhi tutakuwa hatutendi haki kwa kiumbe ambacho kinakaribia kuingia katika kundi la wanyama au viumbe ambavyo viko katika hatari ya kutoweka, kwa maana ya kwamba wanazidi kubaki wachache, halafu hawa wachache ambao wanabaki unaenda kupeleka pendekezo la kuwaua. Ndio maana tunapendekeza njia tu za kufanya jambo fulani ili waweze kuhama na kwenda kutafuta eneo jingine kama makazi yao, na nina imani bado yapo maeneo ambayo hatujaharibu. Ukiendelea kunyunyizia hizi dawa, wanarudi unanyunyizia, wanarudi wananyunyizia, baadaye watasema tu hapa tuondoke moja kwa moja. Kwa hiyo inawezekana kuwafukuza bila kuwaua. Naphthalene inapatikana hapa Tanzania, BAT CRP yenyewe inapatikana kutoka Kenya. Repels All hii inapatikana kutoka Marekani, tuliagiza kutoka Marekani. Lakini yeyote ambaye ataihitaji, sisi tunaweza tukasaidia upatikanaji wa hizi dawa. Kwa dawa nyingine tatu hazikufanya kazi, ambazo kwa kuzitaja tu labda tulitumia Combatex mixture. Combatex mixture ni dawa ya Mtanzania ambaye anatumia tiba ya asili, naye alituambia inafanya kazi. Tukamwambia lete tuingie kazini.
Kwa msisitizo tu, dawa hizi ni kwa ajili ya kufukuza popo na sio kuua popo. Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira kutoka Kadoshi TV. Kadoshi TV, always on time. Ciao.